Mimi sio mwanasiasa, wala sitegemei kuchaguliwa, wala sitegemei kuteuliwa.
Amen.
Mimi nafasi yangu nimeitwa ni ya kuhubiri habari njema,
Amina. Amina.
na nitayazungumza mema niliyoyaona kwa macho yangu.
Amina.
Huyu mama akiyafanya pamoja na kupokea nchi katika mazingira magumu.
Amen.
Ifike mahali tumuogope Mungu,
Amina.
tumuogope Mungu.
Yes.
Ni akili tu ya darasa la 7 kuona kwamba huyu mtu ni Muislamu, mimi ni mchungaji, ni Mkristo, ninavyomkataa manake ni ubaguzi wa dini.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ni akili ya darasa la 7. Hauhitaji kwenda chuo kikuu, na hatupaswi kuendeza hizi chuki.
Hey. Yes.
Lazima ifike mahali tuzungumze ukweli.
Ndio.
Kama usiposimama kwenye haki na kweli, Mungu atakuhukumu hata siku wewe utaangukia kwenye mikono ya wanafiki, na yeye atakaa pembeni.
Yes. Yes.
Huyu mama pamoja na kujitoa kwake makanisani, ametoa michango ya kujenga makanisa.
Amen.
Wapi umesikia amejenga msikiti?
Amina. Oh yes.
Tundu Lissu si wa kufanya hivi. Tundu Lissu, Tundu Lissu mama kamfanyia hisani. Tundu Lissu akawa mkimbizi. Mama akafunga safari, akaenda kumjulia hali. Mama akampigania mali zake bungeni, akarejeshewa, akamwambia rudi, sio mkimbizi. Tundu Lissu wewe wa kumtukana mama.
Maana Mtume Muhammad hakupendwa na watu wote. Kwa hiyo wewe huwezi kupendwa na watu wote. Ukipendwa na watu wote utakuwa zaidi ya, na ukitaka kupendwa na watu wote basi wewe utakuwa ni zaidi ya Yesu, kwa sababu Yesu hakupendwa na watu, hata Mayahudi wakamfanyia waliomfanyia. Maana yake ule ni uadui. Hakuna anaweza kupendwa na watu wote. Kwa hiyo ukipendwa na watu wote maana yake utakuwa zaidi ya Yesu. Na ukitaka kupendwa na watu wote maana yake pia utakuwa hata zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendwi na watu wote. Wako waliomkufuru, wako wanaomlaumu, na wengine hata kumwabudu hawataki, wameungana na kundi la shetani. Hawa wanampenda Mungu. Na yoyote atakayemtakia mabaya mama huyu, Mwenyezi Mungu ampe stroke ya hatari. Semeni amin. Yoyote atakayemwandama mama huyu kumtakia shari, Mwenyezi Mungu ampe kiharusi kikubwa sana. Semeni amin. Amin haitapotea. Utapata stroke, utapata kiharusi na utakaa chini ili Watanzania waendelee kupokea maendeleo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa viongozi wa dini ni mashahidi, wameona, wanawakilisha viongozi wengine wa dini wote walio wengi Tanzania. Tunashuhudilia mazuri ambayo mama anatufanyia. Kwa hiyo tutaendelea kumwombea na tutaendelea kuiombea nchi yetu.